Nimeweza kukaribisha wachache, lakini pia nina orodha wengine. Leo nilikuwa naambiwa na wasaidizi wangu wanataka tena kujiunga na Chama cha Mapinduzi, wakiwemo wabunge wa vyama vingine. Kwa hiyo tutakuwa tunawapokea mmoja mmoja kadri tutakavyokuwa tunawaasesi, ili tusije tukapokea watu mamluki kwenye chama chetu. Lakini ni wengi mno. Yupo mmoja ambaye ameomba sana, yeye ni mbunge na anataka arudi pamoja na madiwani 8 kwenye kata anayotoka. Hiki ni kimbunga, wataisoma namba. CCM oye! CCM oye! Kwa ujumla, napenda niwashukuru wote, napenda niwashukuru waasisi wetu, mke wa mzee wetu aliyetangulia mbele ya haki, Mama Maria Nyerere ambaye yuko hapa, mke wa mzee wetu Karume, Mama Fatma Karume ambao wako hapa, wamekuwa na mapenzi makubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Ni wamama ambao ni muhimu sana katika maendeleo ya chama chetu. Lakini nawapongeza sana kwa aina ya pekee wenye viti wastaafu ambao wamekuja kushiriki nasi, na hawakuja wenyewe tu, wamekuja wamesindikizwa na wapendwa wao. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, ninawashukuru sana. Napenda niwahakikishie, mimi bado ni mtoto wenu, mimi bado nakipenda chama changu cha Mapinduzi. Mimi niko tayari kukitumikia Chama cha Mapinduzi kwa mapenzi makubwa kadri mtakavyokuwa mnaniongoza ninyi. Mimi bado ninawaheshimu na nina upendo mkubwa sana. Nataka niwahakikishie mimi bado yule yule mwaminifu kwa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema haya, niseme tena nawashukuru sana. Dumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi daima! Mungu awabariki wajumbe wa mkutano huu. Mungu ibariki CCM. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana, na nasema nimefungua rasmi mkutano huu wa 9 wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana. CCM oye! Mapinduzi! Asante sana, asante.
Makamu mwenyekiti Dr. Shein, makamu mwenyekiti Mangula, katibu mkuu Kinana, sisi na CCM nganganga nganganga nganganga, CCM mwendo mdundo, CCM mwendo mdundo, wanachama mwendo mdundo, Watanzania mwendo mdundo, wanachama mwendo mdundo, nganganga nganganga.
CCM oye! Haya, tunaanza. Nimeigonga sana, naona makamu wangu anataka kushtuka hapo. Katibu mkuu wa CCM, karibu tuanze na ajenda.
CCM oye! Mapinduzi! Magufuli oye! Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, tumekuwa hapa Dodoma kwa wiki mbili. Katika hizo wiki mbili nimekutana na mwenyekiti wangu mara 5. Kila ninapokutana naye nazungumza naye mambo yanayonihusu, yanayokihusu chama chetu. Hatimaye nazungumza naye mambo yanayonihusu mimi.
Kila nikizungumza jambo linalonihusu mimi ananiambia, kwani una wasiwasi gani? Tutazungumza, muda bado upo, subiri tu. Sasa sikujua kumbe anakuja kulipua mambo hapa hadharani. Ndugu mwenyekiti, nakushukuru sana kwa imani yako. Haiwezekani kumkatalia mwenyekiti wako na rais wako akikutamka hadharani. Imani huzaa imani. Nina hakika umenitaka niendelee kuchapa kazi kwenye chama chetu. Nataka nikuendelee kukusaidia wewe na wenyeviti wako wawili, kwa kuwa unaamini ninafanya kazi vizuri, nina uwezo na ni mtumishi mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Kauli yako ni amri na mimi natii amri. Na kuhakikishia mwenyekiti, nitakitumikia chama changu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kufanya kazi kwa bidii, kwa uaminifu na kwa ufanisi. Nitakusaidia wewe kama mwenyekiti wangu, najua una shughuli nyingi za serikali, kufanya kazi za chama ziweze kufanikiwa. Na ninafurahi umenipa uhuru fulani fulani wa mara kwa mara kuja kwako kuzungumza na wewe, na hata wakati mwingine kukuambia mambo magumu na ukacheka. Na hii inanipa faraja kwamba naweza